Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mpambano unaendelea bwana, kila kukicha tunaona Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kama anajaribu kumuumiza roho Tanasha Donna Oketch. Bwana, story kwa hivi, kuna picha ikimuonyesha bwana Zuchu akiwa amemgusa mdomo Diamond Platnumz. Na hiyo akaandika pale Big Boss. Big Boss, na unaona kabisa hii picha Diamond ameshikwa kidevu na kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho kinaonekana hapo. Sasa akasema Team Tanasha ndio amenisanua, wakaandika kwamba this is one sided, kwamba hii moja ni imepigwa kiupande upande, yani haijanyooka, na usio hatujajua sasa huu mkono ni wa Diamond au huu mkono ni wa Zuchu. Haijulikani kabisa kwamba huu mkono ni wa Diamond au ni mkono wa Zuchu. Sasa hii kitu inaonyesha kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kama anataka kuprove watu kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anajaribu kuteka crowd au kuchukua attention za watu, attention, yani yeye ni kama attention seeker, anatafuta attention na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine anawavuta mashabiki, au sio? Mashabiki kila kona, kila pande, kila chocho kuweza kujua ni kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Simba. Na hii sio mara ya kwanza, tunaona nyingine alionyesha kwamba Diamond kama anamshika shingo na vitu kama hivyo, anampapasa na vitu kama hivyo, lakini hii ni picha nyingine kabisa ambayo hii inaonyesha kabisa kwamba Zuchu sasa ni kama anajaribu kama kuweza kuwaringishia, ni kwamba anamringishia Tanasha kwamba yuko na Simba. Na hii yote tu ni kwamba anataka kuonyesha kwamba Diamond ni kama amedata na yeye. Na tunajua kabisa kwamba hichi kitu ni kwamba anatengeneza mashabiki wake. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wengine wanasema kwamba ni kiki, anatengeneza kiki kwamba yupo na Simba. Lakini sasa tunaona akaandika pale Big Boss, Big Boss, na inaonekana kabisa kwamba Simba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba na Zuchu wanatengeneza mkwanja kupitia hii clout. Na hii Diamond hawezi kuiacha kwa sababu unajua kwa muda mrefu sana Simba amekuwa akiingia tu kwenye relationship basi watu wamekuwa wakiwaka sana, wakizungumzia sana mahusiano yake, na wengine wakienda mbali kusema kwamba hawa watu inabidi waoane na vitu kama hivyo. Lakini sasa malengo ya mhusika tunaona katika jambo mambo ya kuoana, tunaona kabisa kwamba Diamond hataki kabisa kusikia kwa sababu yeye mwenyewe inaonekana kabisa bado hajamaliza mambo fulani. Na pia inasemekana kwamba ye Diamond Platnumz yeye sasa hivi hawezi kuoa kwa sababu bado hajapata mwanamke ambaye ametulia. Tunaona kila mwanamke ana kasoro zake, lakini pia Zuchu naye pia ni kama watu washaanza kutabiri kwa sababu yaliyopita nayo pia wanayachukulia kama ndio majibu kwamba Diamond atafanya kitu fulani. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kama Zuchu ni kama analingishia maex zake wote Diamond Platnumz. Kwanza anamlingishia Zari the Boss Lady, lakini pia tunaona anamlingishia Tanasha. Lakini pia anamlingishia Hamisa. Japo wote wameonekana kama kumove on, lakini yeye anaonyesha kabisa kwamba anawalingishia kwamba yeye ndiye ameshikilia mpini. Sasa ukirejea kwenye nyimbo yake pia unaona ni nyimbo ya vijembe, anatoa vijembe kabisa kwamba mwambieni na vitu kama hivyo, na hata ukiangalia vizuri nyimbo inafanya vizuri, inafanya vizuri katika upande wa YouTube, lakini pia tunaona ni nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine anawarushia vijembe wale, au sio wale ambao wanamsema vibaya, au sio? Na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba huyu Zuchu ni kwamba anajaribu kuwapiga matukio zaidi, au sio? Anajaribu kuwapiga matukio zaidi wale maex wa Simba. Sasa ndio kitu kama hicho. Nyimbo ya Mwambieni aliitoa. Alivyoitoa iliingia hadi namba 1 on trending. Tunaona ameandika kabisa kwamba jimbo limechukuliwa na vitu kama hivyo. Ya, ni wiki 5 kama zilizopita. Sasa wengi wamesema kwamba nyimbo ni mbaya, nyimbo ni mbaya na vitu kama hivyo. Yes, mwingine anasema kwamba wengine wanasema nyimbo yako nzuri, toa video na vitu kama hivyo. Tunaona wengine wanasema hongera, wengine wanasema kwamba ndio watagi basi.
Haya, mwingine anasema kwamba go getter. Mwingine akaja hapa akasema kwamba White Wizard. Haya, mwingine anasema kwamba achini hizi ni wasanii wadogo wanatakiwa kufanya hivi, msiposti vitu tu kawaida sana utu bwana Zuchu, mwambie na kaka Diamond na wengineo kwamba kuhusiana na mambo ya kuposti kuwa number 1 on trending ni vitu vya kishamba. Mwingine akaandika hapa akasema kwamba okay, tunaona wanasema kwamba you are the best, una deserve. Kwa unaona kabisa kwamba Zuchu alitoa wimbo huo song na watu wakaweza kutolea maoni yao. Tunaona anasema kwamba mwambieni mali yake ishaliwa, yani mali yake ishaliwa. Mali yake ya nani? Sasa hapa kwa kuwa tunaona trending ya kwake, tunaona ni kuhusiana na kwamba yeye mwenyewe pamoja na Simba, maana yake yeye tayari ashachukua mali. Sio mali ni ya nani? Kila mtu anaangalia, akiangalia nyuma anamuona Zari, anamuona Tanasha, lakini wa mwisho ni Tanasha. Sasa inaonekana yeye amechukua mali kwa Tanasha. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba mwambie niache kampeni, jimbo limechukuliwa. Sasa unaona kabisa kwamba hapo kampeni zile ndogo ndogo aache. Sasa tunaona ni kama anajaribu kumwambia huyo pengine mpenzi wa Diamond, pengine inadhaniwa kwamba ni Tanasha kwa sababu ndio Diamond alipokuwepo huko, maana yake ni kwamba mali yake tayari ishachukuliwa, au sio? Lakini pia tunaona ameweza kuonyesha picha hiyo akiwa na Diamond. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zuchu anacheza na akili pamoja na Simba anacheza na akili. Kwa jinsi inavyoonyesha kabisa ni kwamba Diamond Platnumz, kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba wanajaribu kutengeneza vitu, lakini kiki, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anajaribu kumpiga mtu matukio. Sasa hapa target yote ni kwamba target ni Tanasha, kwa sababu tunaona kama anajeuri kidogo, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba tunaona Tanasha yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba kuyapa kisogo hayo mahusiano. Kwa hiyo kabisa ni kwamba hahitaji kabisa kuendelea katika mahusiano na Simba. Kama Simba ataamua kuendelea na Zuchu basi aendelee naye, lakini yeye inaonyesha kabisa kwamba amechoka na vitendo, na pia amesema ana choose distance, distance ambayo itamfanya awe huru yeye pamoja na mwanaye. Kwa hiyo chokochoko zinazidi kuendelea na vita inazidi kupamba moto. Zuchu anaonyesha kuonyesha picha ikimuonyesha yeye akiwa na bosi wake. Hii inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikamfanya Zuchu kutafuta attention kwa watu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.